Naona kuna mtume mwingine amejitokeza.
Eh? We, kamera. Mgani huyo?
Ati ni mimi.
Ai.
Anatumia jina langu.
Ai. Kwani kunaendaje?
Mimi sina mwili mwingine ila tu ni ya Erick. Na msikubali hata kukutana na yeye, kwa kuwa ni mmoja wa Sadiq. Mhudumie Raf. Baadaye nitakuja lini waeleze namna tutamuokoa Erick.
Unahitajika. Kumbuka kuna wenye wanafaa wachinjwe sababu yako. Jitokeze. Kuja ni
Nimekwambia Raf yupo hospitalini na inafaa uende umnusuru kwa kipindi kisichopita siku 4. Na tahadhari, usichukue kanda yoyote ukaonyesha video yoyote sehemu aliyolazwa. Kuna swala ambalo limekuwa tatanishi. Mtume Aziz ameenda wapi? Mtume Aziz ameuawa.
Yes, hello family, hello guys, hope mko poa. Hata mi nashukuru Mungu niko sawa, niko vizuri sana. Yeah, niko hapa guys kuwapea the update and I'm here with my cameraman. Still bado ako ile situation yake, bado hawezi akatamka jambo, but mimi saizi, kwa saizi nimeanza kumwelewa mwanzo, kwa hizo masiku nimekaa naye. Nashukuru Mungu ametukeep tuko hai. Na guys, chenye naweza waambia ni kwamba temptations are there. Even Jesus himself passed through a lot. Alipita kwa temptations mingi sana. So guys, first before niendelee, nataka niombe msamaha mbele ya Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya milioni ya watu ambao wana watch hii video. Nasema enyewe najua nilikosa, but sio kupenda kwangu mimi kukua kwa hiyo situation mpaka nikajipata mimi mikono yangu miwili imefanya mauaji. Karibu niweze kuweka Raf kwa kaburi na haya mikono yangu mawili, lakini mi nashukuru Mungu mwanzo hata venye nilikuwa nimelala leo nililetewa ndoto ya kwamba kuna kitu ambao hao mapepo waliona kutoka kwangu, so wanajaribu kuistopisha, lakini Mungu muumba mbingu aliye juu mbinguni ako na mimi 24/7. Hao mapepo kuna kitu waliona kutoka kwangu, hiyo tunaweza sema ni ujasiri fulani wa kuweza kuwashinda kivita. Ndio kwa maana wanatumia mbinu yoyote ile ya kuniweza mimi kuweza sasa kuungana nao nianze kuwafanyia kazi. Lakini Mungu muumba mbingu, ardhi na nchi alisema kwamba mimi ni mwokozi na siwezi nikafanya kazi ya mapepo. So guys, mi nashukuru Mungu na pia bado nawaomba msamaha, mnisamee. Haikuwa kupenda kwangu mimi kufanya hivyo, lakini najua yote yote tisa kumi, wacha tumwabudu Mungu. Mungu aliye juu mbinguni peke yake ndo tumpee sifa na kila kitu itafuata.
Secondly guys, the reason why nimekuja hapa is just to give you the update and mkiona niko, ukiangalia hivi kuna buildings pale, siko kwa msitu sana, siwezi sema niko kwa msitu sana ile, unaona, si kwa msitu sana, kuna building pale, kuna building pale hivyo. So guys, I'm just here, niko around 1 kilometer away from the hospital yenye Raf alipelekwa. Nimekuwa huko saizi and at least kuna watu wameni DM na nimewaambia everything. So kwa wenye wajapata hii ujumbe guys, venye nimekuwa hospitali hata mimi mwenyewe nimedondokwa na machozi kuona ile hali ambayo Raf ako, ni hali ingine mbaya sana. Tuache kuassume vitu, let's not assume things. Hali yenye Raf ako saizi ni hali ingine tatanishi sana. In case we made one step mistake, tutampoteza. Tutampoteza kabisa. Na my request is, nilikuwa naomba tu kama tunaweza ungana pamoja tuweze kumshughulikia. Maana hospitali tuliompeleka sio hii hospitali ya kiserikali, ni hospitali ni private hospital ambayo ndio ilikuwa karibu. Cameraman and the msaidizi sijui alitumwa from, I don't know, but cameraman and that guy akaita nduthi wakampeleka the nearby hospital and ilikuwa a private hospital. So guys, kama venye mnajua private hospital ni hospital ingine tatanishi sana. So pale kwa reception walikuwa wanadai 1000 kwa reception, yeah, 1000 shillings. And picha kuna hii cause ameumia na ndani, by the way, ako na internal bleeding, Raf ako na internal bleeding. So kwa picha kupigwa picha niliambiwa ni 4500. Hiyo ni kupigwa picha 4500. And before aanze kufanyiwa matibabu, cause guys ukienda pale najaribu ku plague na daktari at least amshughuli, cause guys today is day 2 and we only have 4 days. Na Mtume Zima alituambia ikipita hizo siku 4 kama Raf iko hali hiyo, Raf ataikata roho na tutampoteza kabisa. So guys, today is day 2 and daktari ndio aanze kumtibu anataka 11,490. Hiyo ni kuanza, ndio aanze matibabu anataka 11,490. Kumbuka pale kwa reception wananidai wanataka 1000, then kuna hii kupiga picha, ndio hiyo 4500. So chenye naweza waambia ni kwamba Raf bado hajaanza pewa matibabu. Chenye amewekwa ni ile, kuna ile yenye mgonjwa anawekwanga alafu anawekewa ile maji. Ni maji tu peke yake Raf amewekewa hapo. Shughuli zingine wanampita tu, wanampita. Tunajaribu ku plague na madoctors wanasema no, we can't start the operation, we can't start the medication until ulete kiasi cha pesa ambayo ni 11,490, so that kuna equipments wataorder maybe something like that, I don't know, cause waniambia without that money no medication, and as you know, without medication tutampoteza Raf. Raf ataiaga dunia. So the reason why I'm here manzo, ile situation nimeona pale, I wish mtu mzima angeniallow nimpige hata picha niwaekee hapo, but due to privacy mahali Raf ako haturuhusiwi hata kidogo, haturuhusiwi. Mtume Zima mwenyewe alisema tusichukue any video ama picha yoyote pale mahali yako. So guys, mimi niko hapa kuwaletea full information. I'm here to give you everything that you have to know. Kuna wengi sana wameni DM wakaniuliza condition ya Raf ako. Guys, that is the condition yenye Raf ako. Raf kwa saizi ako hali mbaya, ako hali mbaya. And kama leo ni siku ya pili, we only have 2 days. Na ikipita hizo siku 4 zikienda, tutampoteza. Hii ilikuwa maumivu ya ndani, internal bleeding, venye daktari alinielezea kwamba alikuwa alipigwa sijui na mawe, alipigwa na nini, cause akona Bleeding ya ndani, blood clots, sijui mnasema sijui blood clots, sijui nini, damu something like that. So guys, mi nawaomba tu, tuungane, tuungane tu tafadhali, nisaidieni tu kwa hili tafadhali, naomba, naomba tu, narudia, naomba tu please, please, nisaidieni tu kwa hili, at least tuweze kuamsha Raf. Raf akiamka, yule mtu ambaye alifanya Raf akalala hospitalini, tutang'ang'ana sana, na niko sure, niko na imani na ujasiri. Raundi no jokes, no playing, no featuring. At least I've learned a lesson guys. Please, naomba mnisamee na naomba sana muweze kunisaidia kwa hili. Mimi ni mimi tu hapa na cameraman. Please tafadhali, wacha Raf afanyiwe matibabu, afanyiwe matibabu haraka iwezekanavyo kabla it's too late. Kumbukeni tulimpoteza Magero, na siwezi taka nipoteze Raf. Mwanzo amekuwa kama ndugu yangu na amekuwa rafiki wa karibu sana, na siwezi taka nikampoteza. And I think umenielewa. And another thing about Mtume Aziz, enye mimi bado sijui, I don't know mwanzo since nikuwe kwa hiyo situation, since nikarudi sijapata any. Okay, Mtume Aziz bado hajanikujia nini, so I don't know mahali hata Erick ako, but first wacha tuombe Mungu kama Mtume Aziz ako uhai na anasikia kilio changu, kama anaweza kuja aweze kunisaidia pia nitashukuru sana. Lakini mimi bado siwezi sema Mtume Aziz amekufa, siwezi sema hivyo, but mi niko na imani na niko sure Mtume Aziz ako hai, ila Erick ndio bado sijui. Na,
Chisaka,
bas
Chisaka,
ndio huyo, huyo ni yeye, huyo ni yeye. Mtume Aziz,
ndiyo.
Uko wapi?
Niko hapa na wewe.
Mtume Aziz, naomba nikuone.
Hilo haitawezekana. Unajua vizuri kwamba siwezi kuja kama sina mwili.
Labda tu niambie kama hali ya Erick iko namna gani. Mwanzo ningependa kujua kama tunaweza muokoa Erick haraka iwezekanavyo.
Erick bado ako uhai, lakini
We, cameraman unasikia?
ako mahali pabaya.
Tunaweza kuenda kumchukua saizi ama?
La hasha. Kwanza unafaa umdumie Raf ndio tumuokoe Erick. Sadik hawezi kuua Erick kwa sababu anajua sijakufa. Ndio maana mnafaa msaidie Raf kwanza kabla tutafute njia ya kumwokoa Erick.
Mtume Aziz, niko na swali.
Najua unakumbuka huko mwanzoni nilikueleza kuwa hakuna mwili ingine naweza tumia kama si ya Erick. Naona kuna mtume mwingine amejitokeza
We, kamera. Mgani huyo?
ati ni mimi,
Ai,
anatumia jina langu.
kwani kunaendaje?
Mimi sina mwili mwingine ila tu ni ya Erick.
He.
Nasikia huyo anatafuta mwili wa kijana wa miaka 17.
Kai. He, he.
Huyo sio mimi, na msikubali hata kukutana na yeye, kwa kuwa ni mmoja wa Sadik
Sasa hapa oh. Sadika anatumia kila mtu kujifanya. So
iliyowafikie.
Mtume Aziz, hapa tutafanya namna gani?
Kwanza mhudumie Raf, baadaye nitakuja lini waeleze namna tutamwokoa Erick.
Na Mtume Aziz,
Ndiyo,
ni vipi ama Erick anaweza kuwa amewekwa anaweza kuwa amefanyiwa kitu kibaya?
katika ile vita tulikuwa nayo na Sadik
Ndio.
aliangamia tu kidogo, lakini Sadik alijua nilitoka kwa huo mwili, ndio maana alimchukua, na najua pia huo ndio mwili peke yake naweza tumia. So malizeni haraka kumhudumia Raf na tuweze kumsaidia Erick haraka haraka.
Sawa Mtume Aziz, nimekusikia. Na nilikuwa na ombi moja Mtume Aziz. Kwanza nataka unisamee kwa kila kitu ambayo ilitokea. Haikuwa kupenda kwangu mimi kufanya hivyo. Naomba tu unisamee. Haikuwa kupenda kwangu mimi kuumiza Raf, kumpiga na kisha sahii amelazwa hospitalini. No.
Najua Sadik alikuwekea kitu, ndio maana ulifanya hivyo. Sikulaumu, ila tu ni matendo tu ya Sadik.
Sawa Mtume Aziz. Na mimi nakuahidi hiki. Nakuahidi kitu kimoja. Nitajitahidi na nitakuwa na ujasiri na sitawahi ogopa kitu kingine tena, na nitaongeza imani ya kuomba ili tuweze kushinda hii vita.
Sawa sawa.
Sawa Mtume Aziz.